Mara baada ya mvutano huo wa muda mrefu, kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema baada ya kutoka nje ndiko alikoenda kupata hayo madhira. Ni sahihi iko hivyo au ni tofauti na hivyo?
Kwa sababu mimi nilikuwa ndani. Nilikuwa ndani kwanza. Nilichokisikia tu nje alikuwa na, hata ukimsikiliza yeye kwenye clip yake anayoeleza, anasema alimtumia makamu mwenyekiti message kwamba naomba arudi, ametulia. Wakati ametoka nje kuna watu waliomfuata akiwemo na askofu Mwana Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa wilaya Seth Vegula, walimfuata kwenda kumwambia kwamba tulia, hichi kinachokifanya sio sawa. Akawaambia, akasema naomba mumwambie makamu nirudi kwenye kikao, nimetulia. Mwana Mapinduzi akamwendea makamu mwenyekiti kwenda kumwambia kwamba huyu mtu anaomba kurudi kwenye kikao. Makamu akatoa oda kwamba kama ametulia arudi, kama hajatulia hapana, sija karibu kikao.
Hapo ndipo anaposema kwamba mara baada ya kuruhusiwa na makamu mwenyekiti kurejea kwenye kikao, ndipo ambapo anadai kwamba vijana wa itifaki baadhi ambao walimfuata na wakaweza kumdhuru. Hilo kama chama mmeliona, na kama huyu kijana ni kweli alihusika?
Vijana wangapi?
Anadai kijana mmoja ambaye alimfuata na vijana wengine wa itifaki walizuiwa wasitoke nje, lakini mmoja ambaye alimfuata akaenda kumshambulia.
Kwa maelezo yake na maelezo ya RPC wanasema ni mlinzi wa Heche. Walinzi wa Heche walikuwa ndani. Wanayemlinda yuko ndani. Wanatokaje nje huko? Anayelindwa yupo ndani. Awali aliendaje nje? Kitu ambacho nataka Watanzania wajue. Kikao tulifika mpaka saa 6 kasoro, saa 5 na mida hiyo ilikuwa ni ya saa 5. Mimi wakati nipo ndani, kuna kijana wa chama alikuja kunifuata wakati ndio kikao kimefungwa, kuja kuniita kwamba unaitwa na OCCID nje saa 5, ambapo OCCID nienda kuonana naye, akaniambia kwamba mbona kuna vurugu kama kuna mtu amepigwa hapa. Nikamuuliza nani? Akasema yule binti. Nikasema amepigwa wapi? Akasema hapa. Nikamwambia amepigwa na nani? Akasema kuna jamaa mmoja amempiga na tulasilasi hivi. Nikasema mimi sijajua kwa sababu mimi nipo ndani. Lakini baadaye nilianza kufikiria, tulikuwa kwenye ukumbi wa Mlimani Hotel pale, ule ukumbi wa juu wa round. Polisi saa 5 waliingia mle na defender. Na nilipojaribu kuhoji wakasema wamesikia mtu anapiga, walikuwa kwenye doria ya kawaida, wakasikia mtu anapiga kelele. Nikabaki naunganisha dots. Nikanyamaza. Walinzi wa Heche walikuwa ndani. Kwa hiyo waliokuwa nje kwenye geti pale, kwenye mlango wa kuingia ukumbini ni vijana wa chama wa hapa wenyeji.
Sawa, kwa hiyo nyinyi mnaweza kutuambia nini? Mnaamini kwamba alipigwa au hakupigwa? Na kama mnaamini alipigwa, hatujaona mkienda hospitali.
Kaka, si nimekuambia kwamba mimi nilikuwa ndani. Alivyoondolewa toka nje, alitoka mlinzi wa vijana wa chama walimtoa nje. Walivyomtoa nje akabaki huko anaongea kelele sana, naonewa, tunaonewa sana, mimi nataka kutoa hoja na vitu, nasikia kelele huko. Basi
Kwa hiyo hakupigwa.
sijui
Na kwa nini hamjaenda kumuona hospitali licha ya kuona Chama cha Mapinduzi wameenda?
mimi Chama cha Mapinduzi wameenda ndio anaweza akatuambia. Mimi nilikuwa na ratibu kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa mikutano. Ile siku tunaamkia mikutano na siku iliyofuata ilikuwa ni mikutano, si ndio? Mikutano miwili, na nikaenda paka Makambako tukaendelea na vikao. Lakini tulifunga pale kikao baada ya kuongea na OCCID, tukafunga, nikamwomba kwamba tutaongea kesho. Ngoja niongoze msafara kwa viongozi waende kupumzika. Mara baada ya kufika kule Mida ya saa 6 na madakika, Dr. Slaa, makamu mwenyekiti na wengine walilala. Kuna baadhi ya viongozi akiwemo Mheshimiwa Mwakajoka, makamu mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa BAWACHA kanda na wengine, wakasema wao wanajisikia njaa, kama kuna sehemu ambayo unaweza kupata chakula basi. Nikaondoka nao mpaka maeneo ya Sangamela yaliyopo Chaugingi usiku wa saa 7. Wakati huo na mechi ya Taifa Stars ndio inachezwa. Tukafika pale tukala chakula. Wakati tuko pale nilimuona Sigrada Sangamela
Saa ngapi?
saa 7.
Uliongea naye?
Sikuongea naye, ile kwa jicho langu nilimuona. Nikatoka pale akaondoka. Nikarudi na wanamsafara wa viongozi wakaenda kupumzika.
Ngoja, ulimuona anafanya nini?
Anatembea.
Alikuwa na nani labda?
Alikuwa anaenda kwa kina alipokuwa The Greatest Mainyila ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha, anaenda kwa alipokuwa makamu mwenyekiti wa Bavicha Taifa, bwana nani huyu wa Iringa, wa Mafinga, ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa, makamu mwenyekiti Bavicha Taifa, anaenda kwao kule. Mimi nikatoka baada sisi tukukaa sana hapo, tukaangalia na mpira hapo Sangamela kidogo. Makamu mwenyekiti kanda akasema sasa nikapumzike. Nikaondoka naye kurudi alikokuwa analala. Kufika pale dereva wa makamu mwenyekiti akaniambia anataka kwenda kumalizia mechi ya nini? Ya Taifa Stars. Na taangalia wapi? Nikaondoka naye mimi. Nikaenda naye kwenye mtaa unaitwa mtaa wa Dhambi, kule ambako huwa anakesha. Nilivyofika nikakuta gari lake Sigrada liko hapa. Dereva Frank Wakajoka akaniambia Sigrada amekuja huku tena, gari lake hili hapa. Nilivyoangalia nikamuona yupo kwenye room ya vinywaji anakunywa. Nikamwambia dereva, mimi hapa hapana, twende nikupeleke sehemu nyingine. Nikampeleka maeneo yanaitwaje pale pale chini kama unaenda NBC, kuna baa moja pale ambayo imekuwa maarufu sana pale, wanahitaji ile basi juu. Nikampeleka pale kwamba basi tutaangalia mpira hapa, nikamwacha pale. Kesho yake asubuhi mida ya saa 8 na mimi nikaangalia mpira mpaka ukaisha. Nikarudi nyumbani. Asubuhi nikaona napigiwa simu na OCD kuniambia kwamba mbona tumefanya vurugu kwenye vikao, watu tumepigana. Nikamwambia hapana, hakuna, mimi sijaona kupigana. Akasema kuna mtu amekuja kuripoti hapa kwamba amepigwa. Nikasema ni nani? Akasema Sigrada Mligo. Nikasema sielewi. Lakini hilo swala nilisikia OCD ananiambia usiku, na nilimwambia kwamba tutaongea asubuhi kwa sababu mimi nimesha choka tayari, niongoze msafara wa viongozi wakalale. Kwa hiyo akasema sasa na tunahitaji huyo mtu aliyempiga umlete. Nikasema nitamjuaje aliyempiga?
Ni kama unasema kwamba nyinyi hamuamini kwamba alipigwa, lakini kiongozi wenu wa juu, makamu mwenyekiti, kupitia redio moja pale Makambako ametoa pole.
Yes, unaweza kwa sababu ni taarifa ambazo zimekuja, sio kwamba siamini. Nimesema mimi nilikuwa ndani, sijui kama kweli alifanyaje, alipigwa. Kwa hiyo tunaweza tukana mimi nampa pole kama kweli alipigwa, nampa pole.
Sigrada alienda polisi akaripoti, lakini akaenda kulazwa hospitali ya karibu tu ya mji Kibena. Kumekuwa na ugumu gani kwenye viongozi ngazi ya wilaya labda na mkoa kwenda kumuona tu, pengine labda hata kama alipata madhila nje ya kikao chenu, kulikuwa na ugumu gani?
Hakuna ugumu wowote. Nimekuambia hapa kwamba tarehe 25 ambayo inadaiwa kwamba hilo tukio lilitokea, nilikuwa kwa majimbo matatu. Haya majimbo ndio mimi ni mtendaji mkuu. Kwa hiyo nilikuwa na mkutano wa Njombe mjini na mkutano wa Makambako. Na hii mikutano ilikuwa inafanyika siku moja. Na mara baada ya kufanyika siku moja, nilienda Makambako, na Makambako nilirudi usiku saa 9. Kwa hiyo niliunganisha kwamba tarehe 25 kwa mkate tarehe 26 nililala usiku saa 9, na Makambako nako siku nyingine tarehe 26 kwa mkate tarehe 27 nililala saa 9 usiku. Kwa hiyo mimi kuamka nikaamka nikawa nimechoka sana. Kwa hiyo nikapitia kwenye mtandao nikaona vitu vingi sana vinavyohusiana na hiyo habari. Kilichonipelekea mimi kuanza kutaka kujua ni nini kilichopo ndani ya hili swala. Lakini Niliitwa polisi siku ya tarehe 26, wakawa wananitaka kwamba nimpeleke huyo mtu. Niwauliza anaitwa nani, wakataja jina Nori, sijui Nori nani, Ole Vangala, sijui walivyotaja hilo jina, ambacho kilipelekea kwamba mimi kwa sababu hilo jina wakasema kwamba ni mlinzi wa Heche, nilirudi kuja kuuliza kama huyo mtu yupo, si ndio? Kurudi kwamba huyu mtu yupo au la. Lakini mpaka leo naambiwa kwamba nimpeleke, simjui. Kilichopo kwanza nataka nifafanue kuhusu masuala ya mikutano. Chama ndio kina mandate ya kuweka mikutano mara baada ya kukaa kwenye vikao, kujua wakasema tunataka kuweka mkutano maeneo fulani na ajenda yetu ni hii. Viongozi wa kitaifa walivyotoka kwenye kamati kuu walisema wataenda kuzindua tarehe 23, kutembea nchi nzima, atazinduliwa Mbeya tarehe 23. Hii agenda ya no reforms no election. Waliweka hiyo ratiba, wakasema tarehe 20, baada ya kufanya tarehe 23 kuzindua, mwenyekiti ataenda mikoa ya Rukwa, Songwe, makamu mwenyekiti ataenda mkoa wa Mbeya wenyewe, mkoa wa Njombe na wataenda kumalizia mkoa wa Iringa. Ratiba ikatoka. Mara baada ya ratiba kutoka, mimi kama mtendaji mkuu ninapaswa kusimamia ile ratiba, ikiwemo kuinform jeshi la polisi kwamba tutakuwa na hivi vitu siku fulani, kuna viongozi wa kitaifa wanakuja. Ndio nani yangu, kwa sababu kulikuwa na vikao halali. Kwa hiyo hata yoyote wa kitaifa anayetaka kuja hapa, anayetaka kuja kuweka mkutano, yoyote lazima kuwe na vikao halali.
Sasa inaonekana kwenye engo hiyo kwamba anapotaka labda kiongozi kuja kuweka mkutano hapa, na kwa sababu kuna huo mvutano kwenye jimbo lenu, inakuwa ngumu kati ya nyie wenye jimbo na yeye kama kiongozi wa kitaifa. Maana yake ni kwamba kuna mahali ya mkutano.
Mheshimiwa Heche amekuja, kulikuwa na ugumu gani?
Ndio maana nasema kama kuna mgogoro hapa, kama kuna huo mvutano, kwa nini msimalize tofauti ili kiongozi akifika mnakaa kama chama, mnafanya mkutano na mnajenga chama?
Nimekuambia hivi, kuna utaratibu. Kwa mfano wewe unazungumza Sigrada. Sigrada ni kiongozi wa kitaifa kwa ngazi ya BAWACHA. BAWACHA hata mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa anapotaka kuja Njombe anatoa taarifa kanda.
Kwa nini sasa Sigrada hatoi taarifa hapa anapotaka?
Ndio mumuulize yeye kwa nini atoe. Na ndio maana kuna kauli inayosema nyinyi sio level yangu. Kauli hiyo ndio inayopelekea asiende kuripoti wapi? Kanda. Hata makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche pamoja na mwenyekiti Lissu walivyokaa kwenye kamati kuu, katibu mkuu alimwambia katibu wa kanda kwamba uzinduzi utafanyikiwa kanda ya Nyasa. Kwa kanda ya Nyasa wakakaa kikao, wakaona cha secretariat chini ya katibu wa kanda Grace Shio, wakaona kwamba uzinduzi ufanyikie Mbeya, kwa sababu kamati kuu imesema imepanga timetable, kwa hiyo sisi ni kutekeleza. Kwa hiyo yeye kama anataka kwenda anapaswa kutoa taarifa kanda kwamba mimi nataka kufanya 1 2 3, ili wale wa kanda waweze kushusha taarifa kuchini.
Sawa. Moja kwa moja inaonekana kwamba kuna kigingi ambacho pengine kiongozi huyu anakutana nacho akitaka kufanya hilo jambo. Na wewe unakiri kwamba uko mvutano kwenye kwa maana kati ya viongozi wenu, na wewe ni mtendaji wa chama. Nyinyi hamuoni haja ya kumaliza huu mgogoro ili kujenga chama? Maanake tumeshuhudia chaguzi kadhaa zimeshindikana hapa, tumeshuhudia vurugu za kila aina hapa.
Nataka niwaambie, nataka niwarejeshe. Afadhali umezungumza hilo swala. Tuna taarifa nyingi sana za kuaminika. Sawa eh? Za kuaminika. Kwenye uchaguzi wa mkoa naweza nikawapa mazungumzo yake yeye na watu wa CCM ambayo yapo kwenye simu, anayosema amechukua fedha CCM kwa ajili ya kumwangusha Rose. Anakiri kwa mujibu wa katiba ya Chadema, usaliti unakusababisha upoteze wanachama wako. Anakiri, ninaye hapa, naweza nikawapa hapa, muiweke kwenye nani zenu, mujulishe umma.
Baada
Lakini anachukua fedha sisi za rushwa kuleta kuja kuvuruga uchaguzi. Na uchaguzi uvurugiwa mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu tulifanya uchaguzi kwa level mpaka tukafanya kwenye mapendekezo ya katibu wa mkoa. Mapendekezo kwa sababu katibu wa mkoa achaguliwa, mapendekezo tu. Tukafanya mapendekezo hayo. Si ndio? Kwa hiyo sasa mara baada ya kufanya hivyo, haitoshi, tukawa kimya. Tukasema no, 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 no. Tusiende hivyo. Inawezekana tukatuma watu wa kwenda kumshauri hiki kitu hapana. Watu wakaleta ripoti kwamba tumeshindwa. Si ndio? Tukaacha. Hizi taarifa ninazoziongea, hizi clip zote zipo, hata kwa katibu mkuu zipo.
Amefanya usaliti mkubwa kwa mujibu wa katiba yenu kama Chadema. Kwa nini hamkuchukua hatua kama katiba inavyotaka kufanya?
Sio kwamba lazima tuchukue hatua kwa muda unaotaka wewe. Kuna muda mwafaka ambao mtu anaweza kuchukulia hatua kwa ushauri.
Hamuoni sasa pengine ndio imepelekea huu mgongano kati ya hawa viongozi wawili, na ndio maana pengine mnasema kwamba amekuwa, umesema wewe kwamba amekuwa akisema kwamba ana nia ya kumwangusha Rose.
Viongozi wawili wapi? Wakina nani?
Hapa maanake kuna mvutano. Nyinyi hilo hamlioni, na kama mtu anafanya usaliti, kwa nini hamchukui hatua kwa wakati?
Sio mgongano. Kwanza ondoa jina la mgongano. Hakuna mgongano hapo.
Bali kuna nini?
Ni matakwa ya mtu. Si ndio? Hakuna mgongano, ni matakwa yake kwamba anataka iwe hivi. Lakini hataki kwa kufuata nini? Kanuni za chama. Anataka kwa kudestroy kanuni za chama. Sasa
Kwa kutochukua hatua, hamuoni kama ndio imetufikisha hapa?
muda haujafika kuchukua hizo hatua
Katiba ya chama inataka kuchukuliwa hatua kwa wakati gani?
kwa muda mwafaka.
Je, huwa haukuwa muda mwafaka?
Bado.
Ikiwa kama mnakiri kwamba kuna mvutano hao watu wawili, kama chama hamuoni sababu ya kumaliza au kumuita kukaa naye kwa busara na mkawakutanisha wote?
Sio kuna mvutano wa watu wawili, hawajavutana. Nimekwambia hivi, zilikuwa raised tuhuma za kutukana viongozi. Kuna radio moja hapa Njombe ambapo alienda kuhojiwa akasema yeye ni mkubwa kuliko mjumbe wa kamati kuu. Wote mlisikia. Zipo, si ndio? Lakini tukawa na maswali mengi. Hata wewe unaweza kujiuliza, Mheshimiwa Lissu ambaye ni mwenyekiti taifa ni mjumbe wa kamati kuu, katibu mkuu ni mjumbe wa kamati kuu, katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara Zanzibar ni wajumbe wa kamati kuu. Wao ni mkubwa kuliko wao? Lazima ujiulize, ni mkubwa kuliko wao? Haiwezekani. Yeye sio mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu ni chombo kikuu cha kiutendaji wa kila siku kwenye nini? Kwenye chama. Ndio kina maamuzi. Ukitoka kwenye kamati kuu, hapa kuna baraza kuu katikati, ambao na mimi ni mjumbe wa baraza kuu. Then kuna mkutano mkuu ambao na yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu. Baraza kuu sio mjumbe, kwa sababu hajawa mjumbe wa baraza kuu kutoka kwenye BAWACHA wapo watano pamoja na mwenyekiti taifa na katibu. Hao ndio wajumbe wa baraza kuu. Yeye sio mjumbe wa baraza kuu. Kwa hiyo aliposema hivyo, una kwanza kuangalia kwamba huyu ni mkubwa hata kuzidi mwenyekiti taifa, kwa sababu mwenyekiti ni mjumbe wa kamati kuu.
Ziara alizozifanya kwenye majimbo yote ya hapa Njombe zilikuwa zimepata baraka kutoka kwenye uongozi wa kitaifa?
Ngazi gani?
Ziara alizozifanya kama mwenezi wa BAWACHA zilipata baraka kutoka ngazi ya kitaifa kwamba alipewa ruhusa ya kufanya hizo ziara au ilikuwaje?
Sina taarifa yoyote kwa sababu sina document yoyote inayoniambia kwamba kiongozi huyu atakuja kwenye wilaya yako kuja kufanya hivi kutoka hata kanda au mkoa. Sina hiyo document.
Na kuna hatua zote ambazo amechukuliwa?
Na nimekuambia kwamba si kila kitu mnachukua hatua kama mnavyofikiri nyinyi. Sio kwamba mtu akafanya mnachukua hatua za kufanya, no. Kuna majadiliano, kuna mazungumzo na kuna mtu gani atakayeenda kuongea naye. Hivyo vitu vipo. Lakini kinachonipa shida, wakati yupo hospitali jana nikaona clip ya mwenezi mkoa wa CCM ameenda na waandishi wa habari kwenda hospitali kwenda kumuona. Nikawa najiuliza kwamba yeye toka awe ni kiongozi wa CCM Hajawahi enda hospitali kwenda kuona mgonjwa? Kama alishawahi enda, je, alienda na waandishi wa habari? Ni kitu gani kilichopelekea kwenda na waandishi wa habari?
Umepata rekodi ya watu ambao walimtembelea Sigrada akiwa hospitali mpaka sasa hivi?
Huwezi kuwa na hicho kitu kwamba wewe unaangalia watu ni wengi walioenda kumpa pole, ni jambo la kawaida, lakini unakuja kuanza kufikiria huyu kaenda na waandishi wa habari kwa sababu gani?
Mwanzoni ulisema kwamba huoni kama alipigwa, ni kama vile anaigiza hivi, kama nimekunukuu vizuri.
Hakuna sentence inayosema hiyo.
Ni kama hivyo kwamba wewe huamini kama Sigrada alipigwa.
Nimesema hivi, nilikuwa ndani, sijui kilichotokea nje, si ndio? Lakini baada ya hapo kusikiza kwamba amepigwa, nilimkuta eneo ya Sangamela, nilimkuta maeneo ya anaitwaje kule Vegas.
Taarifa ya kwamba Sigrada anaumwa, amepigwa, kwa mara kwanza umeipata wapi?
Kwa mara ya kwanza nilipata kwa OCD. OCCID aliniambia kwamba kuna binti moja amepigwa hapa, lakini aliyekuja kuniambia jina lake ni OCD asubuhi.
Na ukafanya nini baada ya hiyo taarifa?
Baada ya kupata hiyo taarifa, nilichokifanya ni kusema kwa kumwambia makamu mwenyekiti kwamba nasikia kwamba huyu alipigwa amepeleka nani polisi. Kwa hiyo kuna mtu anamtafuta hapa anaitwa kwamba ndio aliyempiga. Kwa hiyo nataka niulize huyo mtu ni nani? Basi
Ni kama vile chama hamuhitaji tena, kwa sababu
hatujasema popote hiyo maneno ya kwako hayo ya kusema tumhitaji.
kwa nini hamjaenda kumuona kama ni mwanachama mwenzenu?
Nimesema hivi, walioenda kumuona wote ni wanachama. Nimeona wote ambao walikuwa nawaona pale ni wanachama, wengine viongozi wa BAWACHA. Nimeona RPC ametoka hadharani kulaani hicho kitendo. Nikaanza kujiuliza, nimemuona katibu mwenezi wa CCM na sasa hivi nimemuona mwenyekiti wa UWT Z tunaita mmoja wa wanawake wa CCM huko analaani. Lakini nataka niseme hivi, mwaka jana kasema mwaka juzi, katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa, katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa, wote mlipata taarifa kwamba alipigwa vibaya. Asha anaitwa Asha Machano, aliyechukua kitenge alichopewa kilichokuwa na picha za Samia kukichoma hadharani, alikamatwa na kupigwa vibaya. Hawa wa mama wa CCM hawakutoka hadharani kuanza kukemea waliofanya hicho kitendo. Hakuna kiongozi wa CCM aliyeenda kumuona hata hospitali na waandishi wa habari. Jeshi la polisi halikutoka hadharani kukemea hicho kitu. How come leo na waona wakina Japipo wameenda nyumbani? How come leo huyu mwenezi wa CCM mkoa anaenda na waandishi wa habari hospitali na madaktari wanamwacha tu anaingia mule, wakati sheria sisemi hivyo za hospitali? How come? Imekuwaje? Imekuwaje? Kinanipa nikaona vitu vingi sana. Nimeona comment nyingi sana kwenye mitandao kuonekana kama kwamba Chadema tumemvamia na kumpiga. Sio kweli.
Lakini mmeshuhudia msululu wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakitake advantage kwenda kumuona Sigrada, na sio mwanachama wao, ni mwanachama wenu. Kama chama mnasema nini?
Nao ni binadamu, wanapaswa kwenda kumuona. Lakini nawakumbusha, Asha Machano alipigwa wakwenda. Kama Mtanzania alipigwa, kavamiwa, kapigwa kweli, miguu imevimba, hawakwenda. Polisi hawakutoka na taarifa yoyote ya kulaani wala kusaka hao watu. Leo niwakumbushe, kuna vitu vikubwa vinavyotokea katika hii nchi. Dogo Charles nani pale Chunya kule, aliyechora picha ya rais akaichoma. Mkuu wa mkoa wa Mbeya alitoa Masaya akamatwa, alikamatwa akapelekwa mahakamani. Mara baada ya kupotea Dogo wakamchangia, baadaye akapotea. Alivyopotea sijawahi usikia jeshi la polisi kutoka hadharani kukemea kile kitu. Leo waje.
Kama chama mara baada ya haya yote, nini kinafuata? Ni hatua zipi na wapi mnafikiri kwamba mnaweza kuzichukua juu ya kiongozi wenu lakini pia mwanachama wenu?
Kwanza tunamtakia afya njema. Tunamtakia afya njema. Na arudi au recovered au na afya yake bora, ila aweze kurudi kwenye majukumu ya chama. Mimi siwezi kusema kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. No. Taasisi haiendi kaka.
Ule mgogoro wenu hamkuumaliza, mmeweka kiporo au kile ambacho mlitaka kukitatua kwenye kile kikao?
Mgogoro upi? Alikanywa, walimwambia ni marufuku kufanya hivi. Ni marufuku kufanya hivi. Kwa imeisha, kwa sababu ameambiwa ni marufuku. Ni yeye sasa kuona kwamba na ataendelea au la. Sio kama unanielewa. Aliambiwa usije ukajaribu tena, fata taratibu kama walivyofuata taratibu viongozi wengine wa kitaifa. Taratibu zile zile ndio zifuatwe. Hata kesho tunaweza tukajadili kwamba tunataka kuweka mkutano Lupembe, mzungumzaji mkuu tumchukue mwenezi wa BAWACHA straight kabisa, anaenda kufanya. Huu ndio utaratibu wa chama. Sio kwamba hata mimi nitoke tu hapa niende kule, niende kule kwa bila kuwa na utaratibu wa kitaasisi. Hiyo haikubaliki kabisa.
Unasema nini kwa Chama cha Mapinduzi ambao walienda kumuona mgonjwa wenu?
Nimesema wale ni binadamu, wana feelings zao, wanaweza kwenda kumuona.
Huna hata neno la shukrani?
Tunawashukuru. Tunashukuru ameenda kumuona. Tunashukuru ameenda kumuona. Nimemuona mwenyekiti wa CCM mkoa pale Japipo. Nimemuona kama wameambatana na katibu wa mkoa wa CCM. Nimemsikia yule mama Dodoma kula na lani vikali, ameshindwa kulani kwa Asha Machano, amekuja kulani hapa wakati Asha Machano alipigwa hoi. Nimeona RPC amelani vikali pale, walishindwa kulani kwa Asha Machano, na wengine waliopotea wameshindwa kulani, wanakuja kulani kwa hapa. Tunachukua note, tunaziunganisha hizo notes, tunaziunganisha notes, mwisho zitatengeneza kamba nzuri. Na niwaambie tu kwamba chote vinavyoendelea tunavijua. Tunavijua. Hii ni taasisi ambayo ina kila idara, tunajua. We know very well. We know very well. Kwa hiyo tuambie tu kwamba tuko tayari kuingia kwenye ajenda yetu ya no reforms no election, na wao wanapaswa kuipokea kwamba tunapaswa kuona mabadiliko ya taratibu, sheria za uchaguzi ili wananchi wakamweke kiongozi wanaomtaka, sio za kukimbia kimbia na sanduku kwa polisi. Kwa mwenyekiti tu wa mtaa polisi wanaenda kujana kukimbia na masanduku ya nini? Na polisi hawana aibu, hawaoni aibu kufanya vile. Alafu anakuja mitaani wanasema kwamba maisha magumu. Wapi? Wakati mnakimbia na masanduku. Mkomae na nyinyi.
Shukrani sana.
Asante sana.